Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndugu viongozi wa chama ambao wote walitambulishwa na viongozi wa serikali, ndugu wana CCM wote mliopo hapa, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuja na kusalimia kidogo, lakini pamoja na kusalimia, naomba niseme neno moja tu, na neno hilo ni kwamba mara baada ya kuingia madarakani, priority yako kubwa ilikuwa ni kuleta umoja wa kitaifa hapa Zanzibar, kwa sababu uliona kwamba bila mshikamano kama alivyotuambia hapo Sheikh, na bila ya umoja wa kitaifa, basi kidogo mambo yasingalikwenda kama yanavyokwenda sasa hivi. Na kutokana na kuwepo na mshikamano huu, hali ya amani na usalama pia imeongezeka na imekuwa kubwa sana. Na ushahidi ni kwamba wawekezaji wengi saa hizi wamepanga msururu wa kuja kuwekeza Zanzibar. Na mtu hawezi kuja kuwekeza pahala ambapo hapana amani na hapana usalama, kwa sababu mwekezaji yoyote kitu muhimu kwake ni usalama. Usalama wa kuhakikisha kwamba vile vitega uchumi vyake havitoathirika. Na hii tunashuhudia kwamba saa hizi wawekezaji wanaokuja Zanzibar ni wengi sana. Na ushahidi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni ziara zako unazofanya nje ya nchi. Ziara zote unazokwenda nje ya nchi, tunashuhudia kwamba msururu wa wawekezaji huko nje kuja kuwekeza Zanzibar ni mkubwa sana, na huwa una ratiba mpaka nyingine unasema basi, kwa sababu wawekezaji ni wengi sana. Kwa hilo, hili ni suala la kupongezwa sana, kwa sababu uwekezaji unapokuwa mkubwa, ina maana na uchumi wa nchi unakuwa mkubwa na unasaidia kuongeza kipato cha wananchi wetu. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu, watumishi wako, tutakuwa bega kwa bega kukusaidia na kutangaza hizi fursa zote ambazo zinapatikana hapa Zanzibar. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa.